Apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, ninakufurahia sana kuweza kuungana nami katika ibada hii, na niendelea kukukaribisha sana na kukutamkia maneno ya baraka ya kwamba tunaanza ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku hii ya tano katika mfululizo wa somo la Adui wa Wito, leo ninamalizia na kipengele cha tano na cha mwisho katika somo hili kwa safari hii, na wiki ijalo tutaendelea na vipengele vingine. Na leo ninahitimisha na kipengele kinachosema kusikiliza na kutii neno la Mungu. Hii ni njia mojawapo ya kuweza kuwashinda na kuwakabili adui wa wito, adui wa kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu. Na kwa hiyo katika siku hii ya leo tunaangalia kusikiliza, lakini kuna mada nyingine, kutii neno la Mungu. Kwa maana hivi ni vitu viwili, kusikiliza ni jambo pana, kutii ni jambo pana, lakini katika ujumla wake ni kwamba anataka kuzungumza umuhimu wa mtu kusikia kwa masikio yake ya rohoni na ya nyama, lakini pia kutii kile ambacho Mungu amekisema katika neno. Kwa hiyo ushindi wetu uko katika kumsikiliza Mungu, lakini pia pamoja na kutii maagizo yake. Nafahamu ni changamoto wakati ambao tunajitafutia maneno yetu, tunajitafutia vitu vya kusikiliza tunavyovitaka. Na pale ambapo tunaambiwa kusikiliza Mungu, mtu anaona ni kitu kigumu sana. Lakini anaweza akasikiliza ushawishi wa dhambi kwenye ufahamu wake. Anaweza akasikiliza jinsi ambavyo shetani anamwelekeza mahala pa kwenda kufanya uovu, lakini akasema hana nafasi ya kumsikiliza Mungu anayetaka atende yaliyo mema, anayemkataza kufanya mabaya, anayemkataza kutenda yasiyo mema. Na tunaona kabisa hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia kutaka sisi tunaomwamini Mungu tusimsikilize Mungu wala tusitii chochote ambacho ametuambia katika neno lake. Sasa Zaburi ya 81 mstari wa 13 mpaka wa 14, Zaburi 81 13 14 inatukumbusha kwamba Mungu anataka tushinde maadui zetu kwa kusikiliza na kufuata njia zake. Anataka, na ndivyo alivyoweka, ili tuweze kuwa washindi katika maisha yetu, kuwashinda maadui wa aina mbalimbali, lazima tujifunze kusikiliza na kumfuata Yesu katika njia yake. Wengi tuna masikio, ndugu zangu niwaambieni, lakini wachache tunasikia. Wengi tunaweza tukaona njia, lakini wachache tunaifuata njia ya Mungu. Na wengi unaweza ukakwambia mimi ni Mkristo, lakini wanaoishi kufuatana na Kristo na tabia zake ni wachache sana. Na mahali pengine wakionekana wanapigwa vita, mahali pengine wakionekana wanaonekana ni wabaya. Kwa nini? Kwa sababu wanasimama katika tabia ya Kristo. Sasa kusikiliza na kutii neno la Mungu ni muhimu kwa maisha yetu kama Wakristo. Kwa nini ni muhimu? Hapa nataka uone umuhimu wake, kwamba ni muhimu kwa sababu neno la Mungu ni dira, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu laongoza, neno la Mungu ni taa tena yenye mwanga, neno la Mungu ni njia, neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu linaumba. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu unakuwa na package nzima nzima ya ukuu na uwezo wa Mungu unaotisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna njia tano za kutuwezesha kusikiliza na kutii neno la Mungu. Njia ya kwanza, kusoma na kutafakari neno la Mungu. Hili tumezungumza mara nyingi. Kusoma na kutafakari neno la Mungu ni kati ya njia muhimu sana. Neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu. Zaburi 119 mstari wa 105. Anatukumbusha umuhimu wa neno, kwamba neno ni taa tena na mwanga. Taa isiyo tu ya kawaida, ni taa yenye mwanga. Lakini pia njia nyingine, kusali, kuomba, kufanya maombi pamoja na kuomba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Watu wengi tungependa kuomba, Lakini huwa ni wachache ambao wanaomba waombe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni wachache sana. Kumbukeni ya kwamba sisi hatujui kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha nadhani ni Warumi 8 mstari kama sijakosea wa 20 na 26, nafikiri kadhalika Biblia inatuambia kadhalika naye Roho hutuombea kwa namna isiyoweza kutamkika, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo tunahitaji wakati wa kuomba, wakati wa kusali, tunamhitaji Roho Mtakatifu awepo ili atusaidie namna ya kuomba vizuri. Ndio maana anasema, lakini msaidizi huyo mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote. Yohana 14:26. Njia ya tatu ni kusikiliza na kutii mafundisho. Kusikiliza na kutii mafundisho. Sasa hapa niweke angalizo. Kwenye Luka 11:28 anasema, lakini heri wale walisikiao neno la Mungu na kulishika neno la Mungu. Sasa kuna mafundisho mengi dunia ya sasa, mengine sio neno la Mungu. Lakini yale ambayo ukiyapima ukikuta ni neno la Mungu, yasikilize na uyashike. Njia ya nne, kujifunza kutoka kwa wengine na kufanya mazoezi ya imani. Kujifunza kutoka kwa wengine na kuweza kuweka ulichojifunza kwenye matendo. Ndio ile kufanya mazoezi, kuweka kwenye matendo. Maana yake imani inahitaji pia iwe na matendo. Ndio maana Wafilipi 2:5 anasema, muwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Maana yake anataka kusema nini hapa? Ni kujifunza kutoka kwa wengine. Yesu pia alisoma. Yesu alikuwa anajifunza, ndio maana alikuwa na uwezo wa kuwa na mifano mbalimbali. Alikuwa anajua mpaka sheria, alikuwa anaelewa, lakini pia kuendelea kuyaweka katika matendo. Lakini njia ya tano ni kuhubiri na kushiriki neno la Mungu na wengine. Na hapa ni kama vile tumefuata ile ya kumfuata Yesu. Kuna baadhi ya pointi tulizitaja, lakini hapa anasema enendeni ulimwenguni kote. Maana yake kusikiliza na kutii ni pamoja na kuhubiri na kushiriki neno la Mungu. Sisi wenyewe tunahitaji kushiriki. Mimi mchungaji nahitaji pia kushiriki katika kulisikia neno. Ndio maana nina walimu wangu, ndio maana nina watu ambao naweza nikasoma vitabu vyao. Ndio maana ukinisikia nasema fulani amesema, maana yake hao pia wananisaidia katika kuongeza ufahamu. Ndugu msikilizaji, baada ya kufika hapo, nimshukuru Mungu sana kwa kuwa pamoja nawe katika kipindi ambacho tulikuwa nacho leo, lakini vipindi katika mfululizo wiki mbili hizi. Tunachokifanya siku ya leo ni kwenda kuhitimisha kwa maombi, lakini ni kumsihi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Mungu atusaidie kutupa macho ya kiroho na atufungue na masikio ya kiroho ili tuweze kusikia na kuona, ili tuweze kuwaona adui na tuweze kusikia adui wanapokuja kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Basi Roho Mtakatifu aliye mwaminifu aendelee kukutunza, aendelee kukulinda na kupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa neema na kwa upendo wako na kwa rehema zako ambazo Mungu hazikomi, kila siku ni mpya. Tunakuja mbele zako e Mungu tukiwa na mioyo ya shukrani. Kwa wiki mbili umetufundisha kutuonyesha adui wa wito, na asante katika wiki hii ya pili umetuonyesha njia, baadhi ya njia chache ambazo zinaweza zikatumika kama njia za kuweza kuzuia, kukabili pamoja na kuwashinda adui zetu. Tunakuomba utusaidie kuendelea kulisikia neno lako na kuliweka katika matendo, ili Mungu tukaishi kwa jinsi ambavyo wewe unataka na maagizo yako. Tunakuomba pia Mungu tujalie neema ya kusoma na kutafakari neno lako kwa bidii sana. Tupe moyo wa kuomba. Tunakuomba pia neno lako lisiende tu kusikika, lakini likae kwa wingi ndani yetu, ili tuweze kuelewa mapenzi yako na kukujua wewe zaidi na kuishi kulingana na jinsi wewe ulivyoagiza. Na tunakuomba Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze, utufundishe kuyashika yote na kuyashinda yote yale ambayo tunatakiwa kuyashinda na yale tunayotakiwa kuyashika. Tupe nguvu ya kukumbuka ya kwamba ndiyo maarifa ambayo unataka tuwe nayo. Tunahitaji msaada wako ili tuweze kusali, tunahitaji msaada wako ili tuweze kuwa na dua, tunahitaji kuwa msaada wako ili tuweze kuwa na maombezi, tunahitaji msaada wako ili tuweze Mungu kuwa na maombi mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, tunakuomba utusaidie kuendelea kuishi maisha ya ushindi. Wako wenzetu ambao ni wagonjwa, wana shida mbalimbali, tabu. Mungu, ninaomba ukawaguse katika jina la Yesu. Wengine wamekata tamaa kabisa na wengine hawaoni kama liko tumaini, lakini tunakuamini wewe uliyezibeba dhambi zetu na masikitiko yetu pale msalabani. Fanyika kuwa Bwana uponyaji kwa wote wanaokuita, lakini ukafanyike Bwana kuwa faraja kwa wote wenye huzuni. Ukaendelea kufanyika Bwana baraka kwa kila mmoja ambaye ana uhitaji huo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unaishi na ya kwamba zaidi yako hajawahi kutokea. Heshima na utukufu ni vyako sasa na hata milele. Tujalie tena wiki lijalo, e Bwana, tukakuone ukitumika pamoja nasi. Amen.